Wadudu labda kwa maana ya haraka haraka au maana ya nje ni vitu ambavyo vinakula kila kitu. Ehe, yani sisi tunakula kila kitu. Hasa hizo ukisikia jina la wadudu lina present watu wa Arusha. Ehe. That's why ndo maana tumetumia hilo jina tokea Morogoro mpaka sasa hivi, na nafikiri unaona mwenyewe kwa matokeo yanaendelea uwanjani, wadudu sio wa kuchezewa. Hata kama unavyokuja na dawa ya kupuliza au ya kupaka na nini, sisi tutatembea na wewe hivyo hivyo. Sisi hatuna kelele nyingi, yani si kama wanajeshi tunafukuza mwizi kimya kimya. Utakuta mwizi ndo anapiga kelele mwenyewe. Mpaka sasa hivi tumeshashinda mechi mbili kwa matokeo yaliyopo tayari timu yetu ya wadudu kutoka Arusha imesha qualify kwenda robo finali. Tunaenda kucheza na Eagles kutoka Zambia kina Chelis Mubanga. Katika matokeo ya mechi hayo ndio ataamua nani awe anaongoza kundi au nani anakuwa mshindi wa pili. Angalia mashindano yameshirikisha karibia mataifa 10 ikiwa majirani zetu Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, Botswana, Zimbabwe, kuna Eswatini. Kiukweli inatia faraja na hata mwamko wa mchezo huu umekuwa mkubwa, na hata zawadi tu inayoenda kutolewa hapa kimsingi hasa ni inagusa maisha ya mtu, maana mshindi atapokea sio chini ya milioni 10 kwa mshindi wa kwanza. Kwa ishara hiyo kiukweli ni kwamba tu mchezo umeshafikia hatua nzuri mpaka sasa hivi. Ndio maana nafikia vilabu vyetu vya Tanzania vinasajili wachezaji kutoka nje ya nchi. Kwa mfano ukichukulia mfano Q Master ina wachezaji kutoka Zambia na Malawi ambao wako hapa wamesajiliwa timu ya Q Master ya Tanzania, na usajili huo ni kama tu wa timu za mpira au inatofautiana kwenye viwango vya hela, lakini ukiona kwa hivyo ina maana kwamba tumefikia hatua nzuri mpaka wageni wamefikia hatua kuja kusajiliwa nchini kwetu. Asante sana, na kikubwa tu nitoe rai, labda nikiendelea kuiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wake wa michezo, kwa kweli tunaomba na sisi tuangaliwe mchezo wa pool table, kutoa ile dhana kwamba watu wanaotafsiri mchezo wa kihuni si kama watu wanavyotafsiri. Hii imekuwa ajira. Angalia watu wamefunga safari kutoka South Africa, kutoka Eswatini, watu wamepanda ndege wamekuja Tanzania kushiriki pool table. Kwa maana hiyo, ina maana picha ya pool table na watu wanavyoisemea nje ni tofauti kabisa. Leo hii mtu anaenda kuchukua shilingi milioni 10 cash. Kweli ni fedha nyingi, zinabadilisha maisha ya mtu. Kwa hiyo tutokane na ile dhana kwamba mchezo ni wahuni, hapana. Tuwaombe na wadhamini wengine kama ilivyokuwaga awali, shirika la bia la TBL kupitia bia yake ya Safari walivyokuwa wanadhamini mchezo huu, tutoe wito tu kwao waje watuunge mkono na kuweza kudhamini na hata kuendeleza kupiga hatua kubwa zaidi.
Mimi nikushukuru, nikutakia kila la heri.
Asante sana mgeni.